Maroho za ufungwa katika jina la Yesu Kristo.
As this place by the blood of the
Tunapotakasa maeneo haya kwa damu ya Yesu Kristo,
new Jesus.
Bwana ukashuka chini ya Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba, bariki neno lako, alipake neno lako Bwana.
Bless your word. Anoint it, O God. In Jesus Christ's name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
We are reading from the book of Acts of Apostles,
Tunasoma kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 2.
mlango wa pili.
I want us to read a few verses.
Nataka tusome mistari michache pale.
We shall read from verse 5.
Tutasoma kuanzia mstari wa 5.
There were dwelling at Jerusalem Jews and devout men out of every nation under heaven. Now when this was noised abroad, the multitude came together and were confounded, because every man heard them speak in his own language. And they were all amazed and marveled, saying one to another, Behold, they are not all these who speak Galileans? And how hear we every man in our own tongue, wherein we were born, the Parthians, Medes, and the Elamites, and the dwellers in Mesopotamia and in Judea, and Cappadocia, and Pontus, and Asia, Phrygia and Pamphylia, in Egypt and in the parts of Libya about Syria, and sojourners of Rome, both Jews and proselytes, Cretans, Arabians, we do hear them speak in our tongues the wonderful works of God. And they were all amazed and were perplexed, saying one to another, What meaneth this? Others mocking said, These are men full of new wine. But Peter, standing up with the 11, lifted up his voice and said unto them, Ye men of Judea and all ye that dwell in Jerusalem, be this known unto you, and hearken to my words. We will move down to verse 36. Therefore, let all the house of Israel know assuredly that God had made that same Jesus, whom you have crucified, both Lord and Christ. Now when they heard this, they were pricked in their hearts and said unto Peter and to the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins. They shall receive the gift of the Holy Spirit, for the promise is unto you and to your children and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call. And with many other words did he testify and exhort, saying, Save yourselves from this crooked generation.
Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu kila taifa chini ya mbingu. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakastaajabu, wakashangaa wote, wakaambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Wayahudi na Kapadokia, Asia, Frigia na Pamfilia, Katika mstari wa 36, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Wakawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya wakisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
The Lord add his blessings upon his word.
Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno lake.
Now, because of time tonight,
Kwa hivyo, kwa sababu ya muda usiku wa leo,
I want to take this opportunity for us to share briefly this word here from this where we have read.
nataka atuchukue fursa hii kushiriki nanyi neno kwa uchache pale ambapo tumesoma.
If you can remember, those of you who were here since the other day,
Kama unaweza kumbuka wale ambao tulikuwa hapa kuanzia siku ile nyingine,
we've been sharing how God has been crying all along.
tumekuwa tukishiriki vile Mungu amekuwa akilia kuanzia pale mwanzo,
How that his people have departed from him
vile watu wake wamemwacha
and gone to worship other things which are not God.
na wakaenda kuabudu vitu vingine ambavyo sio Mungu.
And I said here yesterday and the other day
Na nilisema hapa kuanzia jana na ile siku nyingine
that the true preacher that is sent of God
ya kwamba mhubiri mzuri wa kweli ambaye ametumwa na Mungu
can never preach anything besides the word of God.
hawezi kuhubiri jambo jingine kando na neno la Mungu.
And that is why yesterday God brought it to our attention
Na ndio sababu jana Mungu alileta kwa umakinifu wetu
two characters in the city of Samaria.
watu wawili katika mji wa Samaria.
One was Philip the evangelist, who was sent by the Holy Ghost
Mmoja alikuwa Filipo mwinjilisti ambaye alitumwa na Roho Mtakatifu,
and who went about preaching the gospel of the Lord Jesus Christ.
ambaye aliendelea mbele akilihubiri injili ya Yesu Kristo.
And there was also another religious preacher
Na pia kulikuwa na mhubiri mwingine wa kidini
whom actually every person had given heed unto.
ambaye kila mmoja alikuwa anamsikiliza.
And the Bible says that from the least to the greatest, all of them listened to that man.
Na Biblia inasema ya kwamba kuanzia kwa mdogo hadi kwa mkubwa wote walikuwa wanamsikiliza.
And each one of them took him as the great power of God.
Na kila mtu alimchukulia kuwa ako na nguvu za Mungu.
But we saw from the Bible that this was not a man of God.
Na tuliona ya kwamba kutokana na Biblia huyo hakuwa mtu wa Mungu.
The Bible confirmed, told us that he was a witch.
Biblia ilihakikisha ya kwamba huyu mtu alikuwa mchawi.
He was a sorcerer.
Alikuwa mchawi.
And today, I want us to see another group of people
Na leo nataka tuone pia kitengo cha watu wengine
who actually touched my heart.
ambao waliguza moyo wangu.
And I want us to share together so that we can see something which God has for us today.
Na pia nataka tushiriki pamoja tuone kile ambacho Mungu ako nacho leo kwetu.
The Bible says that in the day of Pentecost, it was a religious meeting day.
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba siku za Pentekoste ilikuwa mkutano wa kidini.
People had gathered from all over the world.
Watu walikuwa wamekusanyika kote kote ulimwenguni.
And the Bible says these were not just ordinary people.
Na Biblia inasema hawa watu hawakuwa watu wa kawaida.
They were both Jews and non-Jews.
Walikuwa Wayahudi na wasio Wayahudi.
And the Bible tells us all of them were very, very devout men of God.
Na Biblia inatuambia watu hawa wote walikuwa watu wa uteuo wa Mungu.
And a devout man of God is a very serious man who has given himself unto the things of God.
Watu wa uteuo wa Mungu ni mtu ambaye anamaanisha sana kwa mambo yake ya kiungu.
He is a person who has dedicated all his life unto the things of God.
Ni mtu ambaye ameweka vitu zake zote katika mambo ya Mungu.
And here the Bible tells us that such a man had gathered in Jerusalem for a religious feast.
Na hapa Biblia inatuambia ya kwamba hao watu walikuwa wamekusanyika pale Yerusalemu kwa sherehe ya Kikristo.
And in the same city, we had also the disciples of the Lord Jesus Christ
Na hapo kadhaa mji huo. Na pia tulikuwa na wanafunzi wa Yesu Kristo
who had remained to observe Jesus' command,
ambao walibaki kuangalia, kufuatilia amri ya Mungu,
who had told them to remain in the city of Jerusalem
ambao walikuwa wameambiwa kwamba wabakie pale Yerusalemu
till they receive power from on high.
mpaka wapate nguvu kutoka juu.
And Jesus had ordered them that after the Holy Ghost had come upon them, then they shall become true witnesses unto him.
Na Yesu alikuwa ameweka katika mpangilio ya kwamba baada ya Roho Mtakatifu kuwajia, hapo ndio watakuwa Mwanadamu ambaye anaweza kuwa anasaidia ufalme wa Yesu
unless and until he receives power from on high.
isipokuwa apokee nguvu kutoka juu.
No man can preach Jesus Christ
Hakuna mwanadamu anaweza kumhubiri Yesu Kristo
until he receives power from on high.
mpaka apokee nguvu kutoka juu.
And that is why any other preacher must preach things concerning his religion.
Ndio sababu mhubiri yeyote yule anaweza kuhubiri mambo kulingana na dini yake.
It is only them that are sent of God that will come with the word of God.
Ni wale tu ambao wametumwa na Mungu ambao watakuja na neno la Mungu.
And that is why, my brother, my sister, today we are having a very little time with us.
Na ndio sababu ndugu yangu, dada yangu, leo tuko na muda mchache sana na
But I want you to give me your attention.
lakini nataka unipee makini wako.
The Bible tells me these people are gathered not to drink beer, not to have a political rally.
Biblia inaniambia watu hao walikuwa wamekusanyika sio kwa kunywa pombe, sio kwa rali ya kisiasa.
Listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini.
This was not a political rally.
Hii haikuwa rali ya kisiasa,
It was not a social clan gathering.
haikukuwa mkusanyiko wa kijamii.
But the Bible says it was a religious gathering to observe a religious feast.
Kwa hiyo Biblia inasema ilikuwa mkusanyiko wa kidini kuangalia mambo ya sherehe ya Kikristo.
But let me tell you, something happened that shook the city, that troubled every religious man, that troubled every religion, it troubled every bishop, it disturbed every priest, until the Bible says all of them gathered there to wonder what is happening.
Wacha nikwambie kile ambacho kilifanyika, ambayo ilitingisha ule mji, ambayo ilisumbua watu wa kidini, ambayo ilisumbua kila dini, ilisumbua kila askofu, ilisumbua kila kuhani, mpaka Biblia ikasema wote walikusanyika pale kushangaa kile ambacho kilikuwa kinafanyika.
When they were wondering, the Bible says Peter stood forth.
Wakati walipokuwa wakishangaa, Biblia inasema Petero alisimama imara,
He came forth and told them, you people of Jerusalem, you religious men, don't wonder.
pia akawa pale akawaambia, enyi watu wa Yerusalemu, enyi watu wa kidini, msishangae.
This is a promise that has come to pass that was given by the prophecy of Joel the prophet.
Hii ni ahadi ambayo imekuja kutimilika, ambayo ilipeana kwa unabii ya Yohana Mbatizaji wakati aliuhubiria Kristo, aliwaletea neno la Mungu.
Then he preached to them Christ. He brought to them the word of God. The Bible says, when he preached to them the word of God, they were pricked in their hearts.
Biblia inasema wakati alihubiria neno la Mungu walichoma mioyo zao.
Who are these that were being pricked?
Ni wale ambao walihubiriwa ni akina nani?
The Bible says these were not the drunkards.
Biblia inasema hawakuwa walevi,
They were not the wizards of the city.
hawakuwa wachawi wa mji,
They were not the harlots of the city.
hawakuwa kahaba wa mji.
It was a group of devout religious men.
Ilikuwa kusanyiko la watu wa Kikristo,
This was a group of preachers.
ilikuwa kusanyiko la wahubiri, ilikuwa kusanyiko la askofu.
It was a group of bishops. But the Bible says, when Peter preached the word of God to them, he told the people of Jerusalem, save yourselves from this crooked generation.
Biblia inasema wakati Petero alihubiri neno la Mungu, akaambia watu wa Yerusalemu kwamba okoa nafsi zenu kutokana na jamii hii ya ukaidi, okoa nafsi yenu kutokana na jamii ambayo imepotea, okoa nafsi yenu kutokana na hii ya kidini.
Save yourselves from this antiquated generation. Save yourselves from this religious generation. Hallelujah.
Haleluya!
And let me tell you something.
Wacha nikwambie jambo,
Right from the Garden of Eden, the biggest trouble Christianity has ever had,
kutoka kale katika shamba la Edeni, watu, shida kubwa ambayo Kristo amekuwa nayo,
the biggest trouble that the children of God have ever met is resistance from religious men.
shida kubwa ambayo wana wa Mungu wamekutana nayo ni kukataliwa kwa watu wa dini.
Right from the Garden of Eden, false religion, false religion has ever been against the righteousness of God.
Kuanzia pale shamba la Edeni, dini ambayo imeanguka, dini ambayo imeanguka haijakuwa kinyume na watawa wa Mungu.
Dini kila wakati limekuwa kinyume na neno la Mungu. Wahubiri baadhi yao wa madhehebu ndio wamekuwa wapingaji wakubwa wa neno la Mungu.
Amen.
Right from the Garden of Eden, true worship,
Kuanzia pale shamba la Edeni, ibada njema, ibada njema imekuwa ikitatizika kutokana na kuanguka.
true worship has been suffering from falsehood. Look at what happened in the Garden of Eden.
Angalia kile ambacho kilitendeka katika shamba la Edeni.
Cain killed Abel,
Kaini alimuua Abeli,
not because of shamba.
sio kwa sababu ya shamba.
They were not disputing over the boundary.
Hawakuwa wanatatizana kwa shamba.
What was the problem?
Shida ilikuwa nini?
It was true worship that met resistance from false worship.
Ilikuwa ni ibada nzuri ambayo ilifanya kwa kukataliwa kutokana kwa ibada ilianguka.
It was worship accepted of God that got resistance from worship rejected by God.
Ilikuwa ibada ambayo imekubalika na Mungu, ambayo Mungu ambao watu walikataa Mungu, kutokana na watu ambao wamekataa Kidini.
Look at all the prophets of God.
Angalia manabii wote wa Mungu.
Look at Jeremiah.
Angalia Yeremia.
Who troubled Jeremiah?
Nani aliyemsumbua Yeremia?
Who put Jeremiah in the prison?
Nani alimweka Yeremia gerezani?
It was the religious preachers.
Alikuwa mhubiri wa kidini.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at Isaiah.
Angalia Isaya.
Who killed Isaiah?
Nani alimuua Isaya?
It was the religious worshippers.
Alikuwa waabudu wa kidini.
Look at the martyrs of the New Testament church.
Angalia wauaji wa kanisa la Agano la Jipya.
Look at Steve, the man Stephen,
Angalia watu waliomuua Stefano.
who troubled Stephen until he killed him.
Nani alimsumbua Stefano hadi akakufa?
The Bible says Stephen, being full of the Holy Ghost, he preached Christ to the people.
Biblia inasema Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu alimhubiri Kristo kwa watu,
He expounded the word of God to the people, telling them about Jesus, telling them the true worship from the days of Moses, the true pattern of worship.
aliwasilisha neno la Mungu kwa watu, akiwaambia kuhusu Yesu, akiwaambia kuhusu ibada ya kweli. Angalia siku za Musa au mtindo ule wa ukweli wa kuabudu.
And then when he told the religious man, you people, you are stiff-necked.
Wakati alipoambia watu wa kidini, enyi watu mna shingo ngumu,
You have refused the counsel of God.
mmeacha shauri la Mungu.
What did they do?
Walifanya nini?
They killed Stephen.
Walimuua Stefano.
It was not the drunkards who killed Stephen.
Sio walevi ambao walimuua Stefano, lakini Biblia inasema ni wakuhani.
But the Bible says it was the priests. Hallelujah.
Haleluya!
Look at your Bible.
Angalia Biblia yako,
Read the book of Matthew chapter 27.
soma kitabu cha Mathayo 27.
Who led the people to crucify Jesus?
Nani aliyeongoza watu kumuua Yesu?
Who made the city to refuse Jesus?
Nani aliyeongoza watu wa mji kumkataa Yesu?
Who told the people to demand Barabbas the murderer?
Nani aliwashawishi watu kumkubali Baraba?
The Bible says we had a man called Barabbas.
Biblia inasema kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Baraba,
He was murderer.
alikuwa muuaji,
He had been sentenced of murder.
alikuwa amefungwa kwa kifungo cha mauaji.
But when Pilate received Jesus,
Lakini Paulo alipompokea Kristo,
when Pilate received Jesus on his seat of judgment,
lakini Pilato alipompokea Kristo katika kiti chake cha hukumu,
before him he examined Jesus.
mbele zake alimuulizia Yesu.
When he examined Jesus, he told the people, I have found no fault in this righteous man.
Wakati alipomuulizia Yesu, akaambia watu ya kwamba sijapata neno lolote baya kwa huyu mtu mwenye haki.
But the Bible says the high priest, the priest and the religious man, the elders of religion, came out and convinced the people that tell him to release for us Barabbas and crucify Jesus.
Lakini Biblia inasema ya kwamba kuhani mkuu, kuhani na watu wa kidini, wakuu wa kidini walikuja na kuwashawishi watu ya kwamba afadhali utuachilie Baraba na umsulubishe Yesu.
And let me tell you, my brother, my sister, the biggest problem we are having today against the word of God, it is not the drunkards of the city.
Wacha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, shida kubwa ambayo tuko nayo leo kinyume na neno la Mungu, sio walevi wa mji,
It is not the thieves of the city.
sio wezi wa mji, sio makahaba wa mji,
It is not the harlots of the city, but the religious leaders.
lakini ni wakuu wa dini.
Why?
Kwa nini?
Jesus said they stand on the door and then they don't want to enter into the kingdom of God.
Yesu alisema ya kwamba wanasimama mlangoni na wenyewe hawataki kuingia katika ufalme wa Mungu,
They don't want to enter into the kingdom of God.
hawataki kuingia katika ufalme wa Mungu,
Neither do they allow those who want to enter to enter.
na tena hawaruhusu wale ambao wanataka kuingia waingie.
The spirits will never change.
Roho itabadilika.
Even today, the Pharisees of today, let me tell you in plain language, your bishop today will be standing on that door, not entering into the kingdom of God, not allowing you to enter.
Hata leo Mafarisayo wa leo hii, wacha niwaambie kwa lugha nzuri, askofu wenu leo anasimama kwa huo mlango, waingie kwa ufalme wa Mungu, tena hawakuruhusu wao waingie.
How do they do it?
Wanafanyaje?
They resist the word of God and give you lies.
Wanapokea neno la Mungu na wanakupatia uongo.
But I want to thank God for this group of religious men.
Lakini nataka kushukuru kwa hii,
I want to thank God for this group of religious men
nataka kushukuru Mungu kwa hii grupu ya waabudu wa Mungu katika mji wa Yerusalemu
in that city of Jerusalem. That day of Pentecost, the Bible says when they heard Peter preaching, when they heard Peter preaching, they never resisted the word.
siku ya Pentekoste. Biblia inasema waliposikia Petero akihubiri, waliposikia Petero
They never resisted the word.
hawakukataa neno, hawakukataa neno.
But what did they do?
Walifanyaje?
When the word pricked their heart, when they were told, it is you people who crucified Jesus.
Wakati neno lilihubiriwa, wakati walipoambiwa ni nyinyi wote ambao mlimsulubisha Yesu,
They came and asked Peter, men and brethren, we have seen we are in this problem.
na wakakuja wakamwambia Petero, ndugu zangu, tumeona tuko katika shida hii, tufanyaje?
What shall we do? That is the question each one of us must ask himself.
Hilo ndio swali ambalo kila mmoja hapa anafaa kuuliza.
What shall I do?
Tutafanyaje?
What shall we do?
Tufanyaje?
Jibu lilikuwa nini?
Peter never told them to join a denomination.
Petero hakuambia ajiunge na dhehebu.
Peter never told them to go and learn catechism.
Petero hakuambia aende ajifunze katekista.
Peter never told them to go and join a religious system.
Petero hakuambia aende ajiunge na mtindo wa kidini.
What did Peter tell them?
Petero aliwaambia nini?
He told them, repent each one of you and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins.
Aliwaambia, tubuni kila mmoja wenu na mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo dhambi zenu,
And then you shall receive the Holy Ghost.
na pale mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Then what did he say?
Alisema nini?
For this promise is unto the Jews and to your children
Kwa ahadi hii ya Wayahudi na watoto wenu
and to those that the Lord God shall call, even from far countries, even from far places, like even Bukadanyi here, the promise is the same.
na wale ambao Bwana Mungu atawaita, hata kwa nchi za mbali, hata kwa sehemu za mbali, hata Bukadanyi hapa, ahadi ni hiyo hiyo, jawabu ni hilo hilo,
The answer is the same. The formula of salvation is the same.
ahadi ya wokovu ni hiyo hiyo.
You cannot change the plan of God.
Hawezi badilisha mtindo wa Mungu, inabakia vile vile.
It remains the same. Look at it now.
Angalia hivyo sasa,
Even in the book of Acts of Apostles, in chapter 16, the Bible says, when Paul and Silas were put in jail,
angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 16, Biblia inasema wakati Paulo na Sila aliweka gerezani.
let me tell you, my brother, my sister, Paul and Silas were not put in jail because they sold somebody's cow.
Wacha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, Paulo na Sila hawakuweka gerezani kwa sababu wameuza ng'ombe ya mtu.
They were not put in prison because they fought and beat up somebody.
Hawakuweka katika gereza kwa sababu walipigana na mtu mahali.
Walipigana.
Peter, Paul and Silas
Paulo na Sila hawakuweka katika gereza
were not put in prison because they murdered somebody.
kwa sababu wameua mtu.
They were not put in that prison because
Waliweka katika gereza ile.